Mwami Yesu. Una onda na onda ya kesina uita ingebyose na onda Mwami Yesu. Tukaluchile wimimbo ba undo yambanda batango mona o otalina otu iki una onda ega iki na onda ya kesina oeta ingebyose una onda Mwami Yesu. Una onda ega iki na onda ya kesina uita ingebyose na onda Mwami Yesu. Mpanji wake Yesu Shiwa kona ila inalo e okonda onzoka ora una onda ega iki na onda ya kesina uita ingebyose una onda Mwami Yesu. Una onda ega iki na onda ya kesina uita ingebyose una onda Mwami Yesu. Batuba bachabechu beluba shinambanda mule ite elema olusuku lwa ishita ana onda ega iki na onda ya kesina uita ingebyose una onda Mwami Yesu. Una onda ega iki na onda ya kesina uita ingebyose na onda Mwami Yesu. Amen. Tuwe wima, tusimame. Karibu mpendwa die, utufungulie ibada kwa maombi yako.
Tunaomba Baba, tunakuomba ibada ya leo iwe mikononi mwako, ipate kuibariki na itakase, kila kitu kiende venyewe unapenda, kila kitu kiwe vizuri wewe unapenda, na ibada ya leo ipate kufanikiwa. Tunayaweka kila kitu mikononi mwako. Umbariki mhubiri wa leo, umtie kaa la moto mikononi mwake, ili apate kuhubiri mawazo yako, asihubiri ya mawazo yake. Basi tunaitia kila kitu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen, amen. Shalom wana na binti za Yesu. Asante. Naona wadada wapiga kayamba wamepungua. Walio na moyo mzuri waje wapige kayamba.
Nachwakulu abo maanga lwendo lwa mwikulu bino lwa. Da Regina, njoo ukae kwenye kayamba. Njoo ukae. Marieti, njoo ukae kwenye kayamba. Oh, inachwakulu abo maanga lwendo lwa mwikulu bino lwa. Inachwakulu ae. Oh, maanga lwendo lwa mwikulu. Inachwakulu ae. Oh, maanga lwendo lwa.
Amen. Tuna wahitaji wawili wa nyimbo. Tutaanza na ndugu yetu Wilonja Maurice. Karibu mshukuru Mungu wetu kwa wimbo wako. Atafuatiwa na ndugu Iongwa, ambayo dada Iongwa ameomba sheria yake amvumishie wimbo. Amen. Wimbo wa wokovu namba 110. Ndugu yetu katika Kristo, mzee asiyezeeka. Ujiandae kwa wimbo wa 110, mwimbaji wa wokovu. Amen. Karibu mpendwa kwa wimbo.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Oh, haleluya.
Mwimbaji wangu washamuimba zamani, Itwakulu au maanga ndio mwenye nilikuwa naandaa, lakini tutaimba mwingine.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nina furaha kuona nyuso za watakatifu tena tumeonana siku ya leo. Tusaidie kwa ngoma, taimba mwimbaji anayesema ya kwamba wamama msilale, kanisa msilale, msilale kwenye mapambano. Ni wakati mgumu, wakati wa mapambano. Wamama musilale, lale lale, wamama musilale kwenye mapambano. Wamama musilale, lale, lale, wamama musilale kwenye mapambano. Kanisa musilale, lale lale, kanisa musilale kwenye mapambano. Mawa ndugu musilale, Hakika tusilale, ni wakati wa kupambana.
Amen. Karibu mzee Ongwa. Na katika wimbo huu wa dada Shemasha azungushe kabla sadaka. Amen. Wamama msilale.
Bwana apewe sifa. Hiki kitu kinye wananipa, hatukuzoea hivi vitu.
Amen.
Haleluya. Tutaenda tunaigaiga kwa sababu tunafika Marekani tunaonekana niko na sauti yangu kila mtu anasikia.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Mimi sikuanza kuimba leo, wadada nyinyi mnanijua kwa zamani. Tangu Kongo, Abeka, Kigongo, kule kote tuliimbaimba na tulikuwa na hivi.
Amen. Amen.
Bwana atusaidie. Na kambini vile vile. Tutashindwa kuimba hapa, hata tuwe wazee tuko na sauti ya kuimba. Leo nitaenda na mwimbaji wa Kiswahili nyimbo za wokovu namba ya 110, Mwamba uliopasuka. Mwamba uliopasuka ni Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya. Ni Bwana Yesu. Na ndani yake tutajificha. Ndani ya Yesu Kristo. Mwamba uliopasuka. Haleluya. Alibwe ambochi ali masuka. Haleluya.
Amen.
Vile vinyi niko naenda nashuka na sauti nayo iko nashuka.
Amen.
Sitaimba tena kama vile nilikuwa naimba mbele. Bo, tuingie katika roho. Mwamba uliopasuka ndani yako nijifiche, maji ya damu ile itokayo mavu zako iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya,
Iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya,
roho yangu kazi
kazi za mikono yangu
aziwe
haziwezi kukomboa,
hatani
hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi,
anakute singewe
singeweza kuokoka.
peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu na ushika msalaba usini sina nguvu mcha wewe.
Peke yako.
Yangu sina kitu na ushika msalaba, uchimini univike, sina nguvu nichukue, ni mchafu unioshe, wewe u Mwokozi, ni mchafu unioshe, wewe u Mwokozi wangu. Amen.
Baba yetu Mungu mwenye rehema, Mungu mweza yote, tunakushukuru tena mara nyingine Yesu Kristo. Tunasema asante Bwana kwa kazi hiyo ambayo ulioifanya hapo Kalvari, kwa sababu isingekuwa siku hiyo hapo Kalvari, kama hatungekuwa hapa siku ya leo. Usingekubali kuweza kutundikwa hapo msalabani Bwana, mimi na ndugu yangu sijui tungeonekana wapi, lakini kwa sababu ya siku hiyo hapo Kalvari Bwana, ndiyo maana nasi tunapumua siku ya leo, ndiyo maana nasi tunajivunia siku ya leo, ndiyo maana nasi tunakuja kuweza kutoa shukrani na shangwe mbele zako kwa sababu ya kazi ambayo uliyoifanya hapo Kalvari. Kwa hiyo tunakushukuru Mungu mtakatifu. Hatujui tunaweza kukusifu namna gani, hatujui tunaweza kukulipa namna gani, hatujui tunaweza kusema namna gani, kwa sababu yote ambayo uliyofanza Bwana, hakuna hata mwanadamu ambaye angeweza kuyafanza. Kwa hiyo tunasema asante Mungu mtakatifu. Wana na binti wako tumefika hapa katika asubuhi ya leo. Bwana, wewe unajua lengo na kusudi letu mfalme. Unajua sababu gani tuko hapa Yesu Kristo. Tulikuja hapa si kwa lengo lingine. Hatukukuja hapa kwa ajili ya kuonesha mavazi yetu. Hatukukuja hapa kwa ajili ya kuweza kujionesha. Hatukukuja hapa tu kwa sababu tunapasha kukuja, lakini tulikuja hapa Bwana kwa ajili ya kuweza kuzileta shukurani zetu mbele zako. Tulikuja hapa Bwana kwa ajili ya kuweza kulitimiza neno lako, na wewe umetuahidia ukasema ya kwamba utaweza kukutana nasi katika siku ya leo, kwa sababu ulisema ya kwamba mahali popote ambapo mtakusanyika wawili ama watatu katika jina langu, nami nitaweza kuwa pamoja nanyi. Nasi Bwana tunatumaini ya kwamba utakwenda kuwa pamoja nasi, kama vile somo yetu ambayo inayotuonyesha kwa ajili ya imani, nasi tuna imani hiyo ya kwamba utakwenda kuwa pamoja nasi kwa sababu ni neno lako Yesu Kristo. Bariki kila mmoja wetu ambaye ameshakanyagisha nyayo zake mahali hapa, wote ambao wenye wana shida mbalimbali, Bwana acha waweze kutoka hapo wamepata jibu, kwa sababu ulisema ya kwamba hakuna mtu ambaye anayekujia wewe alafu arudi kama vile jinsi alivyokuja, bali wote ambao wanaokujia wewe wanatoka wakifanyika wana wako, wanatoka wakiweza kutuliwa mizigo yao. Bwana, hiyo ndiyo tunayohitaji kuweza kuona siku ya leo. Ujidhihirishe Mungu mtakatifu, na utukufu utaweza kukurudilia wewe. Ona tuna kapu la sadaka na zaka mikononi mwangu Bwana, naomba uweze kubariki kila yote ambaye aliweza kunyoosha mikono yake. Ni wewe ambao umeahidi ya kwamba tuweze kukujaribu wewe na tuone ya kwamba utaweza kufungua madirisha ya mbinguni. Nasi Bwana, wana na binti zako walikujaribu. Kwa hiyo Bwana, tunaomba uweze kuwabariki ili waweze kushangaa, uweze kubariki katika makazi zao, katika mifuko zao, katika chochote ambacho walichofanza kwa ajili ya kutolea wewe, wabarikiwe na wewe Yesu Kristo. Na wale ambao hawakufanyikia siku ya leo Yesu Kristo, uweze kuwabariki ili ya kwamba siku nyingine waweze kuja kwa ajili ya kuweza kukutolea wewe. Sote zaidi sana tunazikabidhi nafsi na roho zetu mikononi mwako Bwana, tukiomba ziweze kubarikiwa na wewe, bila kusahau mkufunzi wako, bila kusahau neno lako la asubuhi ya leo. Bwana, lote tunalikabidhi mikononi mwako. Acha kama vile jinsi Gideoni amesema ya kwamba ikiwa Mungu yu pamoja nasi, yako wapi matendo yake ya ajabu? Nasi Bwana, hayo ndiyo tunayohitaji kuweza kuona. Ikiwa utakuwa pamoja nasi, acha tuweze kukuona wewe ukiweza kudhihirika miongoni mwa watoto wako. Utusaidie Mungu mtakatifu, na uweze kuwa pamoja nasi. Tunahitaji kuwa kama vile yule mti katika wakati wa Haruni, ambao wakati ulipofika katika wapatakatifu wapatakatifu, Bwana, mti huo uliweza tena kuweza kuota matawi yao. Nasi Bwana tunahitaji katika mioyo yetu Bwana Kuota matawi kipindi ambapo tutakapofika katika uso wako. Tunasema asante kwa hiyo mfalme, na tunaamini ya kwamba mtakwenda kujibu kila mmoja wetu sawa na mapenzi yako. Walio wagonjwa wote wapate uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Walio wadhaifu wote waweze kupata nguvu. Walio wanyonge Bwana, kama vile jinsi ulivyosema, wale wamngojeao Bwana wataweza kupata nguvu mpya na wataweza kurukaruka kama kwenye mbawa zao kama vile tai, na ukasema ya kwamba watatembea kwenye kilomita vingi wala hawataweza kuchoka. Nasi Bwana, wakati tunapokungojea Bwana, tunahitaji tuweze kupata nguvu hizo mpya. Tunasema asante mfalme, tunaamini ya kwamba mtakwenda kujibu hayo yote kwa mapenzi yako, ni katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo tukiomba na kushukuru hivyo, amen.
Amen. Twende na korasi ya kukaribisha neno. Sifa na shangwe juu mbinguni, sifa na shangwe juu mbinguni, malaika wanamwimbia Bwana, sifa na shangwe, haleluya. Sifa na shangwe juu mbinguni, sifa na shangwe juu mbinguni, malaika wanamwimbia Bwana, sifa na shangwe, haleluya. Juu mbinguni, malaika wanamwimbia Malaika
Shalom. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Nilisahau, nilikuwa niandike karatasi, dada alikuwa ameniambia tashukuru Mungu. Karibu kashukuru. Haleluya. Niliingia mambo mengi nikasahau kuandika.
Nanubu Yesu arakora usabe uhishuriwe ibyo akorera mu bamwizeye babatijwe na Mpwemu. Kaze Yesu, kaze Yesu, uze twibanire. Bone ko bakako masezerano yema. Amen, haleluya. Amen. Na mimi nataka kumshukuru Mungu. Wiki juzi nilikuwa nauma, kifua kilikuwa kinauma sana. Sikuwa nataka hata kuongea, kusema kwa sauti kubwa, hata kuimba. Nilikuwa nasikia ni maumivu sana humu. Lakini Mungu wa mbinguni ameniponya. Sasa hivi niko mzima. Ya, nitaimba wimbo wa wokovu namba 20. Sauti zetu za buzee changu cha frere zinaanza shuka shuka, ziko tena zile za mbele. Mubatemo nilikuwa napanga kuimba zile nyimbo, tunaona ni ngumu za melodi. Naziimba vizuri na wafrere wanafurahi, lakini hivi wakiniona mbatemo watashangaa. Sitaweza tena. Miaka inaenda. Bwana Yesu uniongoze baharini huko chini, juu ya mawimbi mengi, katika
Bwana Yesu. Amen, amen, amen. Bwana Yesu niongoze siku nitakapovuka ngambo, nitakapoanza kuona giza, unipe nuru na amani. Bwana Yesu niongoze, uwe nami hata mwisho. Amen. Mungu awabariki sana. Tutahitaji matangazo ya watoto.
Bwana wabariki.
Amen.
Ndio, leo tumejifunza neno kuhusu mpingeni shetani. Yaani tulizungumza na watoto kuhusu kumpinga shetani. Wawezaje kumpinga shetani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes, tulisoma kitabu cha Yakobo 4:7. Tukakuja kusoma ujumbe ambayo ni imani kamilifu. Tulisoma page 18, 115. Tukajifunza kuhusu kumpinga shetani. Yaani kumpinga shetani, ukitaka kumpinga shetani, yaani ni kumkataa tu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndo Nabii anasema katika jumbe ya imani kamilifu. Nabii anasema yaani ukitaka kumpinga shetani ni kumkataa tu.
Amen.
Amina, amina. Yes. Pia naweza nikatoa kama shauri kidogo kwa wazazi.
Ndiyo.
Babembe ndo wanasema kwamba mee ukyubungo ile ubesi. Na hao watoto bado wangali mbichi sana. Yaani mee ukyubungo ile ubesi ina maana kwamba mkebuka unakuwa na kunjiwa ungali bubichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Munisamehe kwa Kiswahili, mimi kijuaki sana. Mkebuka unakuwa na kunjiwa ungali bubichi. Sasa haba watoto haba bila kukua prudent, bila kukua na umakini na wao, wataharibika. Haleluya. Yaani bataharibika. Batoto bako nafanya vitu vya mingi chumbani. Ba mama na bandugu amuko naona. Yaani amuko na basirveye kuyumba byabo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bako naangalia vitu vya ajabu na hivyo vitu vinabafikia kuanguka. Hivyo vitu vinafikia yani bakuwe bagumu kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo maana hiki kipindi ambacho wako nacho, hiki kipindi hichi ni kipindi cha kuangalia na kuwakunja wangali wadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo kitu ambacho tunaweza tukasema sisi ambao tuko na kuwa nao, mkuwe makini na watoto kule nyumbani, maana nyinyi ndio mnakaa nao kipindi cha mingi sana. Haleluya. Yes, tukawafundisha pia hata kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mara tuko tunawakataza game, tuko tunawakataza game na kuwatch vitu vya mbaya. Haleluya.
Amen.
Hivyo tulipata sadaka ya leo ilikuwa $8.75. Mwalimu alikuwa mimi ndugu David Wanja. Bwana abariki. Amen.
Amen. Mungu akubariki mwalimu. Nafikiri leo tutakuwa na reno na wazazi. Nafikiri tangazo ya ndugu imeenda vizuri sana, kwa sababu nilikuwa nimepanga kuongea na wazazi baada ya ibada. Frere unaimuona pale hajui kukunja mkekea mbichi. Uliwahi kukunja mikeke wewe? Lakini anaiua mkeke wanaikunjaka ingali mbichi. Kwa sababu ni msemo ambao upo. Hata hujawahi kukunja mkeke, unasemwa kwa huo. Kwa hiyo ni kweli mkeke wakati ngali mbichi unacheza hivi ndio naweza hii nani kaingia mumagage humu tena mzuri bila problem, lakini kisha akauka hata ile inavunjika. Nafikiri tutafanya hiyo Haleluya. Tafanya hiyo renyo leo na wazazi kuangalia kufanya tathmini. Amina, amina. Nafikiri mtapenda hiyo pia. Ni kweli. Na tuna ibada, tutakuwa na ibada tarehe 2 mwezi wa 11. Itakuwa dimashi moja hivi ya kuombea wagonjwa. Amina. Kuombea wagonjwa. Kwa hiyo nafikiri Mungu ataponya wagonjwa hiyo siku.
Amen. Amen.
Yeah. Kuna ndoto fulani nilionaka kabisa, mama mmoja mnene na mwingine alikuwa mwanamke, lakini ndoto zinakuwa na maana ya mingi mingi. Walikuwa karibu wakufe, nikaogopa kuwaombea, nikasikia woga. Lakini nikasikia nguvu zinakuja, nikaombea, wakapata wanapona pale pale. Amina. Kasema hapo kuna kitu kinaenda kufanyika. Nafikiri hata tutoka hapo nisikia hata Benjamin alikuwa anasema hapo nje. Alimshuhudia na mke wake, ni kweli. Amina. Kwa hiyo tarehe 2 mwezi wa 11 nitaambia hata Frere atutume voice kwa wabondo wagonjwa wakuye, watu watapona. Haleluya. Tumejifunza mengi kuhusu imani na tutaendelea kuhusu imani. Wewe mko mnachelewa kwa mnapitwa. Si yule frere. Amina. Amina. Mnaamini Mungu yuko hai
Sana tena sana.
Basi. Licha hujamuona hivi lakini unajua yupo tu. Ni kama vile hujawahi kuona mwenye Tyson. Frere wa Tyson kwa. Dada wa Tyson. Ushawahi kuona Tyson mwenyewe? Umeona wewe. Lakini Tyson yuko pale. Ukifanya kosa utasikia Tyson amesema hivi. Na Tyson tiki. Ile kampuni wiki maneno yote. Ah. Haleluya. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo na kuanza kuamini kwamba Mungu yupo. Amina. Nafikiri ndio hivyo, tutafanya hiyo. Tutatuma na matangazo. Nafikiri Mungu atatusaidia siku hiyo. Amina, amina. Nafikiri niyo hivyo. Ndugu ameshakuja kwenye keyboard. Nitaimba kwanza kawimbo kamoja hapa. Ama unaweza kwenda labda amebana kidogo. Sioni shaka kwake nita 82 tenzi za rohoni. Msalaba ndio asilia, nitatoa mzigo hapo, milima yote furaha daima, yote kafurahi. Msalaba ndio asilia, nitatoa mzigo hapo, milima yote.
Msalaba ndiyo asili ya mema. Upendo wa kweli unatoka kwenye msalaba. Baba, upendo wa kiungu ndio chanzo cha maisha mema hapa duniani. Ujaze upendo wa mbingu ndani yetu, kukupenda wewe kuzidi kila kitu. Maana unasema tukupende wewe na akili zetu zote na nguvu zetu zote na vyetu vyetu vyote kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Baba, anaweka ibada ya asubuhi mkononi mwako. Nyimbo zimekwisha kuimbwa, sadaka zimekutolea, utukufu umeimbwa kwa ajili yako. Uvipokee hivyo mbele zako Baba, kama vile harufu njema inayonuka machoni pako. Tunakuwa hapa Bwana katika wakati mubaya sana wa Laodikia, ambapo familia zinavunjika, watoto wanaharibika, wamama wanaharibika, wazee wanaharibika, jambo lote nanuka na kuharibika. Nawe ulisema wakati huu Bwana ndio utatuma malaika ambayo atakuja kutoa watu katika hiyo vurugu. Kwa hiyo Mungu, tunakuwa hapa, fungua masikio yetu katika asubuhi ya leo tuweze kusikia ujumbe wa yule malaika. Yule malaika wa saba ulisema atakapopiga baragumu tutatoka katika utumwa na tutakuwa huru katika wewe. Tujazie neema. Chakula cha asubuhi Baba kiwe na vitamini ndani yake, kikaondoe magonjwa ndani yetu, katuponye, kikatusaidie Bwana. Tunaishi katika wakati mbaya sana ambapo Yesu Kristo ulimwengu huko pabaya, nasi Yesu Kristo tunapenda kuokoka na hii dunia. Utulinde, utubariki. Tunapokuwa Marekani tunakuwa katika hali ya hatari sana ya kumezwa na kupotea. Karibu kwangu Bwana, mtie nguvu na yule Roho Mtakatifu wa karibu nami aweze kuongea leo mawasia yako kulingana tu alivyosema nabii wako, katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Tasimama kwa ajili ya neno la Mungu. Tasoma katika kitabu cha Waebrania. Aliyekuja kupaona pale anaweza soma tu kwa haraka Waebrania sura yake ya 13
Hebrews chapter 13,
mstari wa 12 hadi 14.
12 to 14.
Ibrania 13:12 hadi 14 inasema hivi.
Hadi 14.
Some kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango.
Ndiyo.
Tushuke.
Endelee.
Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi tukichukua shutumu lake.
Ndiyo.
14 na mwisho. Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao.
Ndiyo.
Amen.
Amen, amen. Mungu bariki neno lako, ulipake mafuta likatujenga, likatusaidia katika safari ya kuja kwako, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana, mnaweza mkaketi.
Bless you. May be seated.
Nawakaribisha sana katika meza ya Bwana katika asubuhi ya leo.
I welcome you to the table of the Lord this morning.
Tutakuwa na ujumbe kuhusu kile ambacho tunaweza kuachia watoto kama kumbukumbu.
I have the message about that you're going to leave for your children as memorial.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri.